Siri 9 zinazoifanya ndege inayombeba rais wa Marekani kuogopwa zaidi. Ifikapo mwaka 2024, iwapo mambo yatafanyika kulingana na mipango iliyowekwa na Marekani, utawala wa Rais Joe Biden utapokea ndege mpya aina ya Air Force One. Ndege za sasa hivi nchini Marekani zitakuwa sawa na zile zitakazokuja, ijapokuwa zitakuwa na aina mbalimbali ambayo ni ndefu, pana na pana zaidi ya mtangulizi wake. Lakini licha ya kuwa ndege ya abiria, tunajiuliza ni kwa nini ndege hiyo ya rais inaogopwa zaidi duniani? Hizi ni baadhi ya sifa ambazo zinazoifanya ndege hiyo ya rais wa Marekani iogopwe zaidi. Inaweza kuhimili mlipuko wa nyuklia. Ndege hiyo iliyoundwa kwa lengo la kivita ina uwezo wa kuhimili mshindo wa mlipuko wa nyuklia yoyote ile itakayopigwa. Iwapo mlipuko wa bomu hilo ungetokea, rais wa Marekani angeepuka. Anaweza kutoa maagizo na mikakati kukabili vita akiwa ndani ya ndege hiyo. Hii ni kwa sababu mwili wa ndege hiyo umeundwa kwa lengo la kuepuka mlipuko wowote ule utakaotokea. Katika madirisha ya ndege hiyo kuna waya zilizowekwa kuzuia mionzi, mbali na kuzungukwa na mabati yaliyowekwa waya kuzuia mapigo ya umeme, joto na hata moto. Ndege hiyo inaweza kujazwa mafuta ikiwa angani. Teknolojia ya kushangaza, ndege hiyo aina ya Air Force One ina uwezo wake wa kipekee zaidi. Yaani hapa ndege hiyo ina uwezo wa kuwekwa mafuta ikiwa angani. Ili kuweza kujazwa kwa mafuta ikiwa angani, ni sharti kuwe na ndege nyingine yenye tanki la mafuta iliyoko katikati. Operation hiyo kwa jina la Boom husimamia uhamishaji huo mafuta, huku rubani akifuatilia kwa makini zaidi. Operation ya Boom hukata mara tu mafuta yanapojaa kwenye ndege ya rais. Iwapo ndege moja ikisogea kidogo, mafuta hayo pia hujikata mara moja. Ina ngazi yake ina mashine ya kupandishia mizigo ndani ya ndege. Kwa kuwa ndege ya rais hakuna sababu ya ukosefu wa rasilimali zinazotumika kutengeneza ndege hiyo. Ndege hiyo ina ngazi inayoweza kuwekwa na kutolewa. Hivyo basi haitegemei ngazi ya uwanja wa ndege kwa watu kushuka ndani ya ndege hiyo au kupanda ndani ya ndege hiyo. Hatua hiyo inahakikisha kuwa ngazi hiyo haina kasoro yoyote ile, kwa sababu hizo ndege zina mashine ambazo hupandisha mizigo kwa kutumia umeme. Ina vifaa tofauti vya kiusalama, ikiwemo uwezo wa kutoa miali ya moto. Kwa kuwa iliundwa kwa lengo la kivita na usalama wa rais, kuna teknolojia kubwa ya usalama iliyotengenezwa ndani yake. Ndege hiyo ina vifaa vya kielektroniki vinavyoweza kukabili rada zote za adui zinazotambulika. Ndege hiyo pia inaweza kujilinda dhidi ya makombora ya adui zake baina ya watu wanaoweza kuyakabili. Kuna kifaa kinachoweza kuficha na kutatiza mawasiliano. Mawasiliano ni mojawapo ya vitu vinavyolengwa kwa urahisi zaidi na hutumika sana wakati wa shambulio. Ili kuhakikisha kuna viwango vya juu vya usalama wakati kunapokuwa na mawasiliano ya juu ya ndege na ardhini, Air Force One ina uwezo wa kuhakikisha kuwa mawasiliano yote yako salama kupitia kuficha vifaa vyake na kutatiza mawasiliano hayo. Ishara hii inafichwa na njia za GPS ambazo husaidia kuelezea chanzo cha habari inayowasilishwa. Chumba cha mawasiliano. Ndege ya Air Force One ina kitengo kizima cha mawasiliano kinachotumiwa na rais kinachoweza kuwasiliana licha ya kuwa angani. Anaweza kupiga simu za kawaida, simu za video, kufanya mikutano ya video, kuhutubia umma na kadhalika. Kwa kuwa ndege hiyo inaweza kujazwa mafuta ikiwa angani, iwapo kutakuwa na mzozo mrefu, rais anaweza kufanya kazi zake akiwa ndani ya ndege. Chumba cha matibabu. Ikiwa huku mikakati mingi ambayo imewekwa kwa lengo la kuzuia tukio lolote lile kutokea nje ya ndege hiyo, ndege hiyo ina kituo cha afya kilichokuwa na madaktari na vifaa vya kisasa tayari kwa kukabiliana na tatizo lolote la kimatibabu.
Pia kuna daktari ndani ya ndege hiyo kusimamia matibabu ya rais na mawaziri wake. Huku kukiwa na mpango wa kimatibabu, ndege hiyo aina ya Air Force One ina vifaa na teknolojia ambazo haziwezi kuonekana kwa jicho la kawaida. Nukuu maarufu inayoelezea ugumu wa ubongo wa binadamu vizuri kabisa. Kuna baadhi ya vifaa vya teknolojia vinatumika katika ndege ya Air Force One ambavyo haviwezi kuonekana kwa jicho la kawaida. Kuna mambo mengi sana kuhusu ndege hiyo ambayo mtu wa kawaida hawezi kuelewa. Pia ni vigumu sana wanajeshi kutambua teknolojia hiyo, hivyo ndiyo sababu ikaitwa Air Force One, mojawapo ya ndege isiyo ya kijeshi ambayo inaogopwa zaidi duniani. Kuna ikulu ya White House iliyo angani. Marekani huwavutia wengi wakati ndege hiyo inapopenyeza katika mawingu na kumsafirisha rais katika mataifa tofauti. Wengi wanasema ndege hiyo ni ikulu ya White House iliyo angani kwa sababu ina ofisi ya rais ndani, ina chumba cha mkutano pamoja na mawaziri ndani yake. Hiyo ni ndege ya Air Force One. Nadhani umeifahamu, na hizo ni baadhi ya sifa 9 ambazo zinaongozwa kwenye ndege hiyo ya Air Force One. Shukran.
The delivery date for the planes are not until 2024. He probably will actually never be able to fly on these planes, and therefore they may not actually be painted into the Air Force One new livery that he is indeed proposing. I just want to mention, I'm not here to discuss what Trump has done right and what he's done wrong and opinions on his presidency. This video is solely about the livery choice and Air Force One as an aircraft. While it may be tricky, I ask that you also try and stick to this topic as well and share your thoughts on the livery, not Donald Trump as the president overall, down in the comment section below. Personally, I don't really think the